ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislam, barakallahu fikum, muhadhara huu ni mwendelezo wa muhadhara uliofanywa miezi mitatu au minne iliyopita kuhusu maudhui hii ya as-sawarif anil haqi, mambo ambayo yanamweka mtu mbali na haki, mambo yanayomtoa mtu katika haki na kumpeleka katika batili. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo la kujua mambo haya na vitu hivi ni muhimu sana. Ni muhimu sana ili tujiepushe na mambo haya ambayo yanasababisha mtu kuacha haki na kwenda katika batili. Na hii ni kutokana na jinsi nyoyo za watu zinabadilika badilika. Nyoyo za watu zinabadilika mara hivi mara hivi. Kwa hiyo kutokana na kubadilika kwa nyoyo, na ndio maana zimeitwa alqulub liannaha tataqallabu. Kwa kutokana na hilo ndipo maulama wameweka hizi sawarif na kuzielezea sawarif anil haqi, ili watu wajiepushe na vitu hivi ambavyo vinamtoa mtu katika haki na kumpeleka katika batil. Muhadhara wa kwanza tulielezea kwamba Allah Azza wa Jalla amewaumba viumbe vyake ala alfitra, wa maumbile kamili ya Uislamu, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Lakini kuna sawarif, kuna vitu ambavyo vinaweza vikamtoa mtu katika haki kumpeleka katika batil. Lakini maumbile ya kila Muislamu ameumbwa kwamba anapenda haki na anaifuata haki. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba kila mtu. Sasa kutokana na sawarifu hizi ndiyo mtu anaweza akawacha haki kuifuata batil moja kwa moja. Na hili jambo tunalo, mifano hai ipo. Mifano hai ipo kwamba kuna watu walikuwa katika haki, wakiitetea haki, lakini mara tu tumewaona mmoja mmoja akiwacha haki akaenda katika batil, na anajua kwamba anawacha haki anakwenda katika batil.
Muhadhara ule kumbukumbu zake tulielezea vitu vinne au mambo manne ambayo ni katika sawarif anil haq. Jambo la kwanza wanalielezea maulama ni aljahal, ni ujinga na kutoijua haki. Mtu asiyeijua haki anaona haki ni adui wake, bali anaiona ile haki ndiyo batil na batil anaona ndiyo haki, kutokana na jahal, ujinga. Kwa sababu batil inapambwa, batil inakuwa ni nzuri, inapambwa. Sasa mtu asiyejua anaona hiyo batil ndiyo haki na ile haki anaiona ni batil. Tukaeleza maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alivyosema, falhaqu ya'rifuhu kullu ahadin, haki anaijua kila mtu. Qala fa innal haqqa alladhi ba'atha Allahu bihi ar-rusul la yashtabihu bighairihi 'ala al-'arif, haki ambayo Allah amewatumiliza mitume wake haifanani na kitu kingine kwa mwenye kujua, kwa mwenye kuijua hiyo haki. Haki haifanani na kitu kingine, lakini hii ni kwa mwenye kujua. Asiyejua hawezi kulijua jambo hilo. Kwa aljahal ni moja katika sawarifu anil haqi. Pia tukaelezea jambo jingine, alkibir. Kibir, kuwa na kibri ni moja katika sawarifu anil haqi, kama Mtume sallam alivyoelezea kwamba alkibru batarul haqi wa ghamtul nas. Kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu. Kwa kibri ni moja katika sababu kubwa za mtu kutoka katika haki na kuacha haki na kwenda katika batil. Kadhalika sababu nyingine tuelezea sudurul batil min shaykhin lahu qabul, ni kutoka batil kutokana na shekhe ambaye anakubalika, shekhe ambaye anakubalika na baadhi ya watu, halafu yeye itoke batili kwake, wale wafuasi wake moja kwa moja watamfuata shekhe wao kwa sababu ya taasub. Sudurul batil min shaykhin lahu qabul, hii ni moja katika sawarifu anil haqi, sababu ya taasubi tu, wale wafuasi watamfuata yule shekhe wao kwa haki na batil. Sasa batili ikitoka kwa shekhe huyo anayekubalika na watu, wale wafuasi wanakuwa wanamfuata katika batili hiyo, na ni moja katika vitu ambavyo vinawatoa watu katika haki kwenda katika batili. Hizi ni baadhi ya nukta tulizozielezea katika muhadhara ule wa mwanzo wa hizi sawarifu anil haqi. Leo muendelezo wa sawarifu anil haqi, jambo jingine ishtimalul batil ala shay'in min alhaqi, katika vitu ambavyo vinamweka mbali mtu na haki, ishtimalul batil ala shay'in min alhaqi, ni batil kukusanya sehemu ya haki. Batil ikikusanya sehemu ya haki, sasa mtu anafuata batili hiyo na kuacha haki na kufuata batili hiyo, kwa sababu batili ambayo ni safi, hakuna shaka kwamba maumbile yaliyo sawasawa ya mwanadamu yanaichukia batili hiyo. Batili ikiwa ni safi, haina mchanganyiko wa haki. Hakuna Muislamu ambaye mwenye fikra na maumbile salima ambaye ataipenda batili moja kwa moja. Ikiwa batili ni sawa sawa, ni batili safi, hakuna mtu ataipenda, kila mtu ataichukia na kuikimbia. Lakini batili iliyochanganywa na sehemu ya haki, hii ndiyo inayopambwa. Batili hii inapambwa na watu wengi wanaifuata kwa sababu batili imechanganyikana na haki. Batili safi hakuna Muislamu anaifuata, Waislamu wote wanaichukia na kukaa mbali nayo. Lakini batil ikichanganywa na haki, Hapa ndipo pabaya, hapa ndipo ambapo watu wengi wamepaingia na kufuata batili hiyo ambayo imechanganywa na haki. Wasema hasa hasa ikitawaliwa batili hiyo na haki, yani ile batili imechanganywa na haki kiasi cha kwamba ile haki ndiyo nyingi katika batili hiyo. Waghaba anhu albatilu almultabasu bihi, ile batil iliyochanganywa na haki ikapotea, ikawa inaonekana ile haki, kumbe haki ile ina batil ndani yake. Na wasema maulama, ndiyo maana hizi bid'a zinaenea na kusambaa kwa wingi kwa watu wengi kwa sababu zimechanganywa na haki. Na ndiyo maana wale walinganizi wa bid'a mara kwa mara wanapotoa hoja zao wanasema katika maulidi kuna Qur'ani inasomwa, kuna mauidha yanatolewa, watu wanafaidika, kuna dawa pale, watu aidha wanaamrishwa mema au wanakatazwa maovu. Kwa hiyo ni batil ambayo imechanganywa na haki. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaghurika kwa sababu ya batili hiyo iliyochanganywa na haki. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الباطل لا يظهر لكثير من الناس أنه باطل لما فيه من الشبهة. Anasema Sheikh al-Islam, batil haidhihiri kwa watu wengi kwamba ni batil kwa sababu ndani yake kuna shubha. Lima fihi min ash-shubha. Qala fa innal batila al-mahdha alladhi yadhharu butlanuhu likulli ahad la yakunu qawlan wa madhhaban li ta'ifatin tadhubbu anhu wa innama yakunu batilan mashuban bihaqqin. Asema batili ile iliyo safi ambayo unadhihiri ubatili wake kwa kila mtu, haiwi ni kauli na madhehebu ya kundi ambalo linatetea batili hiyo, isipokuwa inakuwa ni batil ambayo imechanganywa na haki. Qala kama qala ta'ala: ya ahla alkitabi lima talbisuna alhaqqa bilbatil wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia ahlul kitab, enyi ahlul kitab, kwa nini mnachanganya haki na batil halafu mnaificha hiyo haki, wa antum ta'lamun, na wakati nyinyi mnajua kwamba hii ni batil. Ya ahlul kitab lima talbisuna alhaqqa bilbatil wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Kwa hiyo ndiyo maana watu wa batil wanadhihirisha haki, wanaficha batil ile ambayo imefunikwa na hiyo haki, imma jahlan, ima kwa sababu ya ujinga, wa imma hawa, na ima ni kwa sababu ya hawa za nafsi zao. Watu wa batil wanadhihirisha haki, wanadhihirisha haki na wanaficha ile batili walionayo, imma jahlan wa imma hawa. Na hii hawa ndiyo sana wanafuata hawa za nafsi zao. Kwa hiyo wanadhihirisha haki lakini wanaficha batili walionayo. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: at-tara'iq al-mubtada'a kulluha yajtami'u fiha al-haqq wal-batil. Njia zote hizi zilizozushwa zote hukusanyika ndani yake haki na batil. At-tara'iq al-mubtada'a kulluha yajtami'u fiha al-haqq wal-batil. Si batil peke yake, kwa sababu ingekuwa ni batil peke yake watu wangekimbia batil hiyo, sababu batil haijifichi, lakini ni batili ambayo imefichwa na haki. Sasa wanadhihirisha haki, wanaficha ile batili iliyo katika bid'a zao. Al-Imam Shatibi rahimahullah يقول: يبعد في مجاري العادات أن يبتدع أحد بدعة من غير شبهة دليل يقدح له. Asema inakuwa mbali katika kawaida kwamba mzushi anazusha bid'a yake bila ya shubha ya dalili, bila kwamba ana shubha ya dalili Ambayo inatilia nguvu bid'a yake. Bal ammatul bid'a la budda li sahibiha min mutaallaqi dalilin shar'i. Bid'a zote lazima mtu wa bid'a ana dalili ya kisheria anaitia katika bid'a yake hiyo. Bal ammatul bid'a la budda li sahibiha min mutaallaqi dalilin shar'iyyin. Qala wa hadha al-batil المشوب بالحق هو الذي يسمى شبهة. Hii batil iliyochanganywa na haki ndio hiyo inaitwa shubha. Shubha ni haki iliyochanganywa na batil. Ashubha kama wanavyofasiri maulama, iltibasul haqi bil batil, ni kutatiza haki inatatiza na batil. Sasa hapo ndipo panatokea watu wa bid'a wanatatiza watu, sababu batili zao wanazichanganya na haki, inakuwa ni shubha hiyo. Kwa hiyo albatilu almashubu bilhaqi huwa alladhi yusamma shubha. Batil iliyochanganywa na haki ndiyo inayoitwa shubha. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma يقول صلى الله عليه وسلم: الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Halali iko wazi, haramu iko wazi, baina yao kuna mambo yanayotatiza. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayajui mambo hayo yanayotatiza. Mtu hajui ni halali au ni haramu. Hiyo ndiyo shubha hiyo. Hiyo ndiyo shubha kwa baadhi ya watu, mtu hajui jambo hili ni halali au ni haramu. Hiyo ni shubha kwake. Mtume anasema famanittaqa shubahat faqad istabra lidinihi wa irdhihi, anayejiepusha na hizi shubha huyu ameitakasa dini yake na irdhi yake na heshima yake. Tunatakiwa tukae mbali na hizi shubha, mambo yanayotatiza kwamba mtu hujui hii ni haki au ni batil, unatakiwa ukae mbali nalo jambo hilo ambalo linakutatiza. Kwa hiyo, kwa ajili hiyo maulamaa wametahadharisha mapambo ya haya mambo yanayopoteza watu na mambo ya bid'a. Bid'a zina mapambo mengi. Kwa maulamaa wanatahadharisha zinatil ahwa, mapambo yaliyopo katika bid'a. Yaqulu Sufyanu Thauri rahimahullah, ma min dalalatin illa alaiha zina fala ta'rid dinaka liman yubghidhuhu ilaik. Hakuna upotevu isipokuwa ndani yake kuna mapambo. Ma min dhalalatin illa alaiha zina, hakuna upotevu isipokuwa ndani yake kuna mapambo. Kila upotevu una mapambo, kila maasi yana mapambo. Walidhalika qala sallam, huffatil jannatu bishahawat, huffatin naru bishahawat, wa huffatil jannatu bilmakarih. Pepo imezungukwa na shahawati, pepo imezungukwa na shahawati, na moto umezungukwa na makari. Mambo unayoyachukia ndipo palipo na moto hapo. Wachukia kufanya taa wewe, wachukia kuamka alfajiri, hapo ndipo papo na moto hapo. Lakini zile shahawati, mapambo mapambo, matamanio matamanio, hapo ndipo palipo na moto. Idhan ma min dhalalatin illa alaiha zina fala ta'rid dinaka liman yubghidhuhu ilaik, usidhihirishe dini yako kwa mtu ambaye anaichukia kwako. Fala ta'rid dinak liman yubghidhuhu ilaik. Kwa hiyo tunatakiwa tutahadhari na mambo ya shahawati na tusiwache haki. Likulli shubha yuriduha mushakkikun, mtu asiwache haki kwa kila shubha ambayo anaileta mwenye kutia shaka. Jana tu kuna mtu alinifuata akanambia, itakuwaje hizi hadithi ziandikwe na al-Imamu al-Bukhari? Mtu kutoka Rasha huko sehemu za Rasha zile aqalliyatul islamia, hawa Waarabu walikuwa wapi hawa? Unaona shubha hiyo?
Waarabu walikuwa wapi? Waarabu wa Makka na Madina na Iraq na Sham na Yaman walikuwa wapi mpaka hadithi sahiha zikaandikwa na Bukhari na Muslim? Unaona shubha hiyo? Sasa kwa mtu asiyejua anakwenda na maji moja kwa moja, anakataa kwamba si kweli kwamba Imam al-Bukhari hizi hadithi alizoandika ni sawa. Kwa nini Waarabu wasiandike? Unaona? Kwa nini Waarabu wasiandike? Kwani mtume kaletwa kwa Waarabu peke yake? Mtume kaletwa kwa Waarabu peke yake? Nani kasema hivyo? Kwa hiyo ni shubha watu wanazitoa katika mitandao. Mtu amesikiliza mtandao, kuna mmoja Msuri au ni Muurduni katika mitandao ndiye anayetoa shubha hizo za kwamba hadithi hazikuandikwa mpaka alipokuja Imamu al-Bukhari miaka baada ya miaka 200 ndio akaziandika Imamu Bukhari hadithi sahihi. Kwani hawa waliokuwa huku wote wako wapi? Sasa hii ni shubha ya hatari. Nikamwambia yule bwana usimsikilize, akanifungulia katika mtandao. Huyu ndiye ninayemsikiliza, Muurduni mmoja munharif. Inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Elimu hii ni dini, waangalieni wale ambao mnachukua dini yenu. Kauli ya Ibn Sirin fi muqaddimati sahihi Muslim. Mitandao ina watu wanatoa shubha nyingi kwa ajili ya kubabaisha watu, kwa ajili ya kutatiza Waislamu. Jambo jingine katika mambo ambayo yanawatoa watu katika haki na kuwapeleka katika batil, kathratu ahli albatil, ni wingi wa watu wa batil. Watu wa batil ni wengi kuliko watu wa haki. Watu wa batil ni wengi kuliko watu wa haki. Kwa mtu anapoona wingi wa watu kwamba wako katika upande fulani au watu wanajinasibisha kwenye madhehebu fulani, hilo linampelekea kuwafuata wale walio wengi. Hilo la wingi wa watu linampelekea mtu kufuata huo wingi. Wanasema watu ni kama makundi ya ndege, annasu ka asrabi tayr, watu ni kama makundi ya ndege, yatba'u ba'dhuhu ba'dha, baadhi yake wanafuata baadhi nyingine. Sigi wale ukiwaona 20 wako pamoja wanafuatana, ndio watu hivyo hivyo wanafuata ule wingi. Kwa hiyo huu wingi huu unamfanya mtu aone kwamba wale wachache wako katika batil, hawa wengi wako katika haki. Kwa sababu mtu anadhania kwamba akili za wengi, haiwezekani akili za wengi kufuata batil, akili za wengi zitafuata haki. Mtu akili ya watu au akili za watu zinapelekea hivyo kwamba ule wingi wa akili za watu moja kwa moja kwamba watu wengi, akili za wengi zitafuata haki, hazifuati batil. Kwa hiyo watu wa batil walio katika batil ni wale walio wachache, na watu walio katika haki ni wale walio wengi. Hii ndiyo moja katika sawarif anil haq, na hii ni hoja ya watu wapotevu. Hii ni hoja ya watu wapotevu min qablu wa min ba'du, kwamba eti wengi ndio walio katika haki na wachache ndio walio katika batil. Hakuna shaka kwamba wasiokuwa Waislamu ni wengi kuliko Waislamu. Wasiokuwa Waislamu duniani, wasiokuwa Waislamu ni wengi kuliko Waislamu. Sasa wako katika haki wasiokuwa Waislamu? La. Hii ni kuonesha kwamba wingi sio dalili ya haki. Kuwa watu kwamba upande huu wako wengi na huu wako wachache sio dalili ya haki. Watu wa bid'a ni wengi kuliko watu wa sunna. Mahizbi ni wengi kuliko masalafiyin. Sasa haina maana kwamba hawa mahizbi wako katika haki, la, wako katika batili hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tusighurike na wingi. Kathratu ahli albatil sio dalili ya haki. Wingi wa watu wa batil sio dalili ya haki.
Wanasema lau kana haulai ala haqqin lam yakunu aqalla an-nasi adada. Lau wangekuwa hawa wako katika haki wasingekuwa ni watu wachache kwa idadi, wangekuwa ni watu wengi. Lakini la hasha, sio hivyo, sio hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi za Qur'ani dhamma al-akthar, amekashifu wingi kuliko uchache. Qala ta'ala wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii wale walio wengi katika nchi watakupoteza na njia ya Allah. Allah azza wa jalla akifanya dham kwa wingi wa watu. Waqala ta'ala wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, hawakuwa watu wengi hata ukifanya pupa kwamba watakuwa ni waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin. Waqala ta'ala wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Zote aya hizi ni za dhamu, za kufanya dhambi kwa wingi wa watu kuliko wachache. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba wingi si dalili ya haki, bali uchache ni dalili ya haki wakiwa katika haki. Annabi sallam alipoelezea kwamba yaati nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa mahu ar-rahtu wan-nabiyyu wa mahu ar-rajulani wan-nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad. Atakuja mtume ana kundi la watu, atakuja mtume mwingine ana watu wawili wafuasi wake, atakuja mtume na hana mfuasi yoyote. Ibn Qudama Al-Muwaffaq Abu Muhammad rahimahullah يقول ومن العجب أن أهل البدع يستدلون على كونهم أهل الحق بكثرتهم. Ni katika jambo la ajabu kwamba watu wa bid'a wanatolea dalili kuwa wao ni watu wa haki kwa sababu ya wingi wao. Wa min alajab anna ahla albid'a yastadilluna ala kaunihim ahla alhaqi bikathratihim wa kathrati amwalihim wa jahihim wa dhuhurihim. Wanatolea dalili hivyo watu wa bid'a kwamba wao ni wengi, wao wana mali nyingi, wao wana vyeo, wao ndio walio kudhihiri. Na ni kweli, ni kweli ni wengi kweli, ni kweli wana vyeo, ni kweli wana mali. Matajiri wengi wako katika bid'a, si ndio? Matajiri wengi wako katika bid'a na wanatoa mali zao kwa ajili ya kuitetea bid'a. Sasa sio dalili ya haki. Wayastadilluna ala butlani sunnah biqillati ahliha wa ghurbatihim wa dha'fihim, wanatolea dalili ubatili wa sunna kwa uchache wa watu wake na ghurba yao, ugeni wao na udhaifu wao. Fayaj'aluna ma ja'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dalila al-haqqi, wanajalia yale aliyojalia Mtume sallam kwamba ni dalili ya haki, wa alamata sunna dalilan ala al-batil, wanadalia alama ya sunna kwamba ni dalili ya batil. Anaendelea Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, qala fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarana biqillati ahli al-haqq fi akhir az-zaman wa ghurbatihim wa dhuhuri ahli al-bid'i wa kathratihim. Mtume sallam ametuelezea uchache wa watu wa haki akhiri zaman, mwisho wa dunia, kwamba watu wa haki watakuwa wachache, watakuwa ni ghuraba, wageni, na watadhihiri watu wa bid'a na watakuwa wengi wa bid'a, watu wa bid'a. Walakinnahum salaku sabila al-umam fi istidlalihim ala anbiyaihim wa ashabi anbiyaihim bikathrati amwalihim wa auladihim wa dhu'fi ahli al-haqq. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ni mgeni, watu wachache wachache, mmoja mmoja, na utarudi kuwa ni gharib, mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, Pepo ni ya hao wageni, hao wachache ndiyo pepo ni yao. Fatuba lilghuraba. Fa in qulta, ukisema inna Hiraql lamma sa'ala Aba Sufyan an atba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayazidun, qala na'am, faqala Hiraql wa kadhalika al-iman. In sa'ala sa'il, mtu akiuliza, Hiraql alipomuuliza Abu Sufyan kuhusu wafuasi wa Mtume sallam, je wanazidi au wanapungua? Ayazidun, je wanazidi? Qala na'am, akisema ndio wanazidi. Abu Sufyan anamuelezea Hiraql kwamba wafuasi wa Mtume wanazidi. Faqala Hiraqli kadha wa kadhalika al-iman, na ni hivyo hivyo iman. Sasa katika hadithi hii na athari hii, faju'ilatil kathratu mi'yaran ala sihhati nubuwa, kama umejaliwa wingi ni mizani ya usahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Abu Sufyan alijibu kwamba ndiyo wanazidi, kuonesha usahihi na ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu akitoa hoja hii kwamba wafuasi wa Mtume wanazidi, kuonesha kwamba Mtume ni wa haki, Mtume utume wake ni wa haki, wasema ulama faljawabu min wajhain. Jawabu ya kwanza, anna hadha lam yu'khadh liwahdihi, jawabu hii haikuchukuliwa peke yake, bal kana ba'da an istadalla bisairi al-umur ala sihhati nubuwati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa baada ya Abu Sufyan radhiyallahu anhu kumwelezea Hirakli mambo mengi ya ukweli na usahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mwaminifu, alikuwa mkweli, anatuamrisha kadha, anatuamrisha kadha, mambo haya ambayo yanathibitisha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na usahihi wa mtume wake. Hili limekuja baada yake, si kwamba kaelezea kwamba ile kuzidi ndiyo dalili ya usahihi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali alielezea mambo mengi. Mtume anatuamrisha ukweli, Mtume anatuamrisha uaminifu, Mtume anatuamrisha kadha, mambo mengi aliyomuelezea Abu Sufyan kumuelezea Hirakli ya kuelezea utume na usahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili likaja baada yake. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, aljawab kwamba yazidun, hii haina maana kwamba ni aktharul khalqi, ndio watu wengi Waislamu. Faadaduhum kana fi ziyada wa laysa fi nuqsan, idadi yao ilikuwa inazidi haipungui. Haina maana kwamba ndio wengi Waislamu katika zama zile, bali inamaanisha kwamba idadi ya Waislamu inazidi, haimaanishi kwamba ndio wengi katika wakati ule wa Makuraishi. Halafu hili jambo la wingi, la kutolea dalili wingi kwamba ndiyo dalili ya haki, hili ni jambo la kijahilia. Watu wa kijahilia katika misingi yao mikubwa ni kughurika kwa wingi. Al-Imam Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah katika al-Masail al-Jahiliya ameelezea hili ni katika misingi yao watu wa kijahilia kwamba al-ikhtiraru bil akthar ويحتجون به على صحة الشيء ويستدلون على بطلان الشيء بغربته وقلة أهله. Watu wa kijahilia walikuwa wakitolea dalili ubatili wa jambo kwa ugeni wake na uchache wa watu wake. Kwa ule wingi watu wa kijahilia walikuwa ndio wanaona kwamba ndio dalili ya haki. Kwa hili ni jambo la kijahilia. Lakini alipokuja Mtume sallam akaondoa jambo la kijahilia hili, akaelezea kwamba wingi sio dalili ya haki, bali Allah subhanahu wa ta'ala akazitaja hizi aya tulizozisoma hapa, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. قال وهذا المفهوم مطابق لمنطوق قول النبي صلى الله عليه وسلم بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء.
Uislamu umeanza kuwa ni mgeni na utarudi kuwa ni mgeni, watu mmoja mmoja wachache kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, pepo ni ya hao wageni. Qala al-Hafidh al-Ajurri rahimahullah, innal ahwa al-mudilla takthuru fayadhillu biha kathirun minan nas au fayadhallu biha kathirun minan nas ويبقى أهل الحق الذين هم على شريعة الإسلام غرباء في الناس. الحافظ الآجري رحمه الله سمع الأهواء بدعة zinazopoteza watu zina kithiri. Innal ahwa almudilla takthuru, bid'a zinazopoteza watu zina kithiri, watu wengi wanapotea, wanabakia watu wa haki, wale ambao wako katika sheria ya Kiislamu wanabakia kuwa ni wageni finnas, kwa watu. Qala Abu Shama rahimahullah, wa haythu jaa al-amru biluzumi al-jamaa falmuradu bihi luzumu al-haqqi wattiba'uhu. Inapokuja amri ya kulazimiana na jamaa, muradi wake ni kulazimiana na haki na kuifuata haki. Wa in kana almutamassiku bihi qalila walmukhalifu kathira, japokuwa wenye kushikamana na haki ni wachache na wale mukhalifin ni wengi. Wa haithu jaa al-amru biluzumi aljamaa falmuradu bihi luzumu alhaqi wattiba'uhu وإن كان المتمسك به قليلا والمخالف كثيرا. قال لأن الحق الذي كانت عليه الجماعة الأولى من النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم ولا نظر لكثرة الباطل بعدهم. Asema Imamu Abu Shama, kwa sababu haki ni ile waliokuwa nayo jamaa wa mwanzo kutoka Mtume sallam na masahaba wake, hauangaliwi wingi wa watu wa batil. Aljamaa ni ile haki waliokuwa nayo jamaatul ula minan nabii sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiallahu anhum, wala hauangaliwi wingi wa watu wa batil baada yao. Alimamu Lalakai fi sharh usul i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa يقول قال ابن مسعود رضي الله عنه الجماعة ما وافق الحق ولو كنت وحدك. Jamaa ni ile iliyowafiki haki hata kama ukiwa peke yako. Hata kama ukiwa peke yako, maadamu katika haki, wewe ndiyo jamaa, hata kama ni mmoja tu, wewe ni jamaa. وقال نعيم بن حماد إذا فسدت الجماعة فعليك بما كانت عليه الجماعة قبل أن تفسد وإن كنت وحدك فإنك أنت الجماعة حينئذ. Nuaim ibn Hammad anasema ikiharibika jamaa, kundi moja likiharibika, fa'alayka bima kanat alayhi aljamaa qabla an tafsuda, jilazimishe kuwa katika hali iliyokuwa na jamaa hiyo kabla ya kuharibika jamaa. Wa in kunta wahdak, hata kama uko peke yako, fa innaka anta aljamaatu hinaidhin, wewe ndio jamaa wakati huo, madamu katika haki, wewe ndio jamaa hata kama uko peke yako. Kwa hii ni kuonesha kwamba wingi sio dalili ya haki, wa watu ni wengi sio dalili ya haki. Kulikuweko na kijana mmoja, sijui yuko wapi siku hizi, alijificha akajirekodi, ikawa na anahesabu mwenzetu ni fulani, sijui dai fulani ni mwenzetu, dai fulani, akahesabu maduati 20 sio 30. Sio dalili ya haki. Mwe na duati 100 bado mkatika batili vile vile, bado ni mahizbi nyinyi, hamjafahamu. Alikuwepo kijana mmoja akijihesabu hapa, akiwahesabu wale maduati waliopinda kama yeye kwamba wako na yeye. Sasa sio dalili ya haki kwamba wako wengi, sio dalili. Kwa kathratu ahli albatil sio dalili ya haki.